Kitu cha kwanza kabisa, swali la kwanza moja kwa moja ni nini tofauti kati ya dini na wokovu? Ili moja kati ya swali ambalo limekuwa likileta changamoto. Ni nini utofauti uliopo kati ya dini au madhehebu? Tunafahamu tuna dini mbalimbali, tuna Uislamu, hata ndani tu ya tuna Uislamu na Ukristo kama madhehebu makubwa mawili au dini kubwa mbili zilizoenea zaidi, nazungumzia zaidi Tanzania. Lakini tunafahamu kwamba tuna ndani tu ya Ukristo pia kuna madhehebu mbalimbali. Tuna Waroma, tuna Waruteli, tuna watu wa Moravian, tuna Wapentekosti, na ndani ya Pentekosti pia kuna madhehebu mbalimbali. Kwa ufupi tuna madhehebu mengi sana. Lakini kuna utofauti gani sasa kati ya dini au madhehebu na wokovu au kuokoka? Nimeandika hapa, dini ni mfumo wa desturi. Dini ni mfumo wa desturi na sheria aliyojiwekea mwanadamu katika kumtafuta Mungu na kujaribu kuishinda dhambi kwa kutumia sheria ngumu. Tunapozungumzia habari ya dini, dini ni mfumo wa desturi na sheria alizojiwekea mwanadamu katika kumtafuta Mungu na kujaribu kuishinda dhambi kwa kutumia sheria ngumu. Hiyo ndo maana ya dini. Tunapozungumza dini, maana yake dini ilikuwepo hata kabla ya Yesu. Labda hicho kitu ukielewa ni kwamba dini ilikuwepo hata kabla ya Yesu kuja. Unasikia watu wanaitwa Mafarisayo, unasikia watu wanaitwa Masadukayo, au ni watu ambao walikuwa na imani mbili tofauti. Wengine walikuwa wanaamini kwamba kutakuwa kuna unyakuo wa wafu ama kiama ya wafu, I mean ufufuo wa wafu ama kiama ya wafu, lakini kuna watu walikuwa wanaamini kwamba mtu akifa ameshakufa, imeisha hiyo, hakuna tena ufufuo wa wafu. Kwa toka zamani dini ziko, hata kabla ya Yesu hajaja wala kujitoa msalabani, huyo ambaye ndo msingi wa wokovu, ndo msingi wa kuokoka, huyo Yesu niliyemwelezea kwenye kipindi kilichopita, maana yake dini zilikuwepo kabla yeye hajaja. Kwa dini ni mifumo ama mfumo wa desturi na sheria alizojiwekea mwanadamu katika kumtafuta Mungu na kujaribu kuishinda dhambi kwa kutumia sheria ngumu. Na dini inamsaidia mwanadamu kuwa mstaarabu, na wakati mwingine inaweza ikamsaidia kuepuka baadhi ya matendo mabaya na kutenda baadhi ya matendo mazuri, lakini haina uwezo wa kumuunganisha au kumpatanisha na Mungu. Narudia hapo, dini inaweza ikamsaidia mtu kuweza kuwa mstaarabu au kuweza kuwa na tabia fulani nzuri, tabia fulani ambazo zinaonekana zina staha ndani ya jamii. Tunafahamu kuna hizi dini, kuna sheria, kuna kanuni, kwa sababu ndani ya dini, labda nielezee kidogo, ndani ya dini kunakuwa kuna fundisho. Kila dini huwa inakuwa kwanza inakuwa ina imani. Unapozungumzia dini yoyote inakuwa ina imani, ina vitu ambavyo inaviamini. Lakini pia ndani ya dini kunakuwa kuna mafundisho ambayo yale mafundisho kazi yake ni kuweza kuijenga ama kuisimamisha ile imani, kuweza kuifafanua ile imani. Na kutoka kwenye imani na mafundisho huwa zinatengenezwa sheria ama zinazaliwa sheria pamoja na desturi, tamaduni, mifumo fulani ya utendaji, maelekezo fulani ya namna ya kuishi, jinsi gani mtu avae, jinsi gani mtu aongee, jinsi gani mtu, namna ya kufanya ukiwa kwenye maeneo fulani, mifumo ya ibada, taratibu za kiibada, vyote hivi vinapatikana ndani ya dini. Kwa inamsaidia mwanadamu kuwa mstaarabu, na wakati mwingine anaweza akajizuia kufanya baadhi ya matendo mabaya kutokana na mafunzo ya dini. Anasema bwana, dini zinatukataza. Kwa unakuta mtu anasema kitu kama hicho, bwana, hata maadili ya kidini hayaruhusu. Kwa vitu kama hivyo vipo, manake kuna maadili ya kidini. Hiyo ni dini. Lakini ukweli ni kwamba dini haina uwezo wa kumuunganisha au kumpatanisha mtu na Mungu. Hicho ni kitu cha msingi sana kukielewa. Na kama dini ingekuwa ni solution ya kumpatanisha mwanadamu na Mungu, maana yake kukuwa na haja ya Yesu kuja. Kwa sababu dini zilikuwepo hata kabla ya Yesu kuja. Sasa mbele usinielewe tofauti, nitakuelezea kuna umuhimu wa madhehebu, lakini umuhimu wa madhehebu unakuja baada ya mtu kuokoka. Kwa mbele nitakuelezea nini umuhimu wa madhehebu. Lakini madhehebu kama madhehebu hayawezi kumpatanisha mtu na Mungu. Lakini wokovu ni nini? Wokovu au kuokoka nilishaelezea ni mpango wa Mungu wa kumuokoa mwanadamu kupitia kumtoa Yesu mwana wake wa pekee. Maana yake huu ni mpango sasa wa Mungu. Dini ni mpango wa mwanadamu, ni mfumo aliojiwekea mwanadamu wa sheria pamoja na desturi katika kujaribu kuutawala mwili wake kwa nguvu, katika kujaribu kujiungamanisha na Mungu. Lakini wokovu ni mpango sasa wa Mungu wa kuweza kumokoa mwanadamu kutoka kwenye dhambi. Na nilishakuelezea mwanzoni kwamba Mungu kwa kuwa alitupenda, maana yake aliamua kumtoa Yesu Kristo ili aje ulimwenguni atutoe kwenye maisha ya dhambi, na kwamba kila atakayemwamini Yesu, atakayeamini kazi aliyoifanya Yesu msalabani, atakuwa amefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Manake tunapokea wokovu ama tunapatanishwa na Mungu, tunafanyika watoto wa Mungu kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Kwa wokovu ndo kitu pekee, ama imani katika Yesu Kristo, kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, kuamini kazi aliyoifanya msalabani, ndo kitu pekee kinachoweza kikakuunganisha na Mungu. Na sasa ukiisha kuwa umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi na umeshaokoka, ndipo sasa dini ama dhehebu lako linaweza likapata nafasi ya kukusaidia. Ila kama hauna mahusiano na ushirika binafsi na Mungu kwa kupitia kumwamini Yesu, maana yake dini yako au dhehebu lako halitakusaidia. Ndio litakupa kuwa mstaarabu, ndio litakufanya. Kuna watu unaweza ukawakuta wanakwambia kwa nini nimejibu swali hili? Kwa sababu kuna watu unaweza kukuta wakakuuliza, unamwambia habari ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, alafu unakuta mtu anakwambia mimi sijawahi kuzini, mimi sijawahi kuua, mimi sipigi watu, mimi bwana naishi vizuri na watu. Ni kweli unaweza ukawa ni kiongozi wa dini, unaweza ukawa una ustaarabu, unaishi vizuri au unafanya matendo mazuri, lakini kama haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, uwe na uhakika kwamba bado haujaambatana na Mungu, bado hauna ushirika na Mungu, bado hautambuliki kama mwana wa Mungu. Kwa sababu ni kwa kumwamini Yesu pekee mwanadamu anaweza akafanyika tena kuwa mtoto wa Mungu. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Bila Yesu Kristo hauwezi ukawa mwana wa Mungu ama ukafanyika kuwa mwana wa Mungu. Lakini niende mbele zaidi, kama dini sio wokovu, je, ni lazima kwenda kanisani? Jibu ndio, ni lazima kwenda kanisani. Tena sio yali, ni lazima kwenda kanisani. Ukisoma Waebrania sura ya 10 mstari wa 25, Biblia inasema wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile ya kuwa inakaribia. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo. Manake tusiache kukusanyika pamoja, tusiache kwenda kanisani, usiache kwenda kwenye the black, I mean kwenda kanisani, kwenda mahali unaposali. Anasema msiache, bali mzidi kuonyana kwa kadiri mnavyoona ile siku inakaribia, kwa kadiri tunavyoona kwamba ujio wa Yesu mara ya pili unakaribia. Lakini pointi ya msingi ama kitu cha muhimu cha kujua hapo ni kwamba hawa wanaoelezwa hapa kwenye Waebrania ni watu ambao tayari wameshampokea Yesu. Kwa maana yake wanatakiwa kuendelea kukusanyika pamoja, kuonyana, kwa maana ya kufundishana maneno ya Mungu, kuendelea kurekebishana ili waendelee kuishi sawasawa na maelekezo ya neno la Mungu. Hicho ni kitu cha msingi sana kukifahamu. Lakini kitu cha nne, nataka nikazie kitu kimoja kuhusiana na fundisho potofu. Nikazie kitu kimoja kuhusiana na fundisho potofu kwa habari ya wokovu. Kuna fundisho potofu ambalo lipo kwa baadhi ya watu wanaoamini kwamba kwa kuwa Yesu alishalipa yote. Tumeeleza hapo kwamba Yesu alikuja kutuokoa kutoka kuna maisha ya dhambi, alilipa fidia, maana yake aliangikwa msalabani kwa ajili yetu sisi. Sasa kuna imani inayosema kwamba kwa kuwa Yesu alishalipa yote, basi tuendelee kufanya dhambi, kwamba mtu aendelee tu kutenda dhambi, haina shida, Yesu alishamaliza yote msalabani. Hilo fundisho si fundisho la kweli, kwa sababu ukisoma Yohana sura ya 8 mstari wa 34, Yohana sura ya 8 mstari wa 34, Yesu anasema maandiko anasema Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Nimeanzia kwanza kwenye maneno ya Yesu mwenyewe. Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Na tumeeleza toka mwanzo kwamba Yesu alikuja kututoa kwenye utumwa wa dhambi. Dhambi ndio iliyotufarakanisha sisi na Mungu. Kwa hatuwezi tena tukaendelea kuishi chini ya dhambi na tunakiri ya kwamba tuna Yesu ndani. Haiwezekani. Kwa sababu Yesu alikuja kututoa kwenye utumwa wa dhambi ili atufanye kuwa watumwa wa Mungu, atufanye kuwa watoto wa Mungu. Yeye afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Maanake ametutoa kwenye maisha ya dhambi, hatutakiwi tena kuendelea kuitumikia dhambi, kwa sababu anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Lakini Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 hadi wa 21, Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka wa 21, Biblia inasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Huu ni waraka wa mtumishi wa Mungu Paulo kwa Wagalatia. Anasema, anawaonya Wagalatia kwamba watu watendao matendo ya mwili, watendao dhambi, waendeleao katika dhambi. Anaeleza wazi kabisa watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Na Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8, Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8, Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Alafu anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi alitenda dhambi tangu mwanzo, hutenda dhambi tangu mwanzo. Maana yake kazi ya shetani, yeye mwenyewe alifanya dhambi, na kazi yake ni kuwa influence, ni kuwachochea wanadamu kuishi kwenye uovu, kuishi kinyume cha Mungu, kuishi kwenye maisha ya dhambi, kukaa chini ya utumwa wa dhambi. Na Yesu alikuja ili azivunje hizo kazi za Ibilisi, amtoe mwanadamu kwenye utumwa wa dhambi. Kwa maana kama ukiendelea kufanya dhambi, maandiko yanaeleza wazi, wewe ni wa Ibilisi. Kwa tutegemei kwa wewe ambaye umempa Yesu maisha yako kuendelea kukaa kwenye hali ya dhambi. Kama kuna mahali pana kushinda, unajua kabisa Yesu ameniokoa. Ukisoma mahali pengine maandiko yanaeleza wazi kwamba dhambi haitawatawala ninyi. Maanake ukiona kuna mahali pana shida, ukiona kuna dhambi inakusumbua, nenda mbele za Yesu kwamba Yesu, nimekupokea wewe, ninahitaji msaada wako ili utoke kwenye huo utumwa wa dhambi, ili Yesu akutoe kwenye hayo maisha ya dhambi. Lakini hauna nafasi ya kuendelea kujitia moyo, kwa maana ya kuendelea kuishi kwenye maisha ya dhambi, ukisema kwa kuwa nilimkiri Yesu na Yesu alishamaliza yote msalabani, hata nikiendelea kuishi kwenye dhambi haina shida. Paulo anasema ni kweli tumeokolewa kwa neema, lakini anasema je, tuendelee kutenda dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Alafu mbele anasema la hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kitu ambacho nitaka kusisitiza hapo ni kwamba ukiwa umeokoka, maana yake Mungu anategemea utaishi katika upya wa wokovu. Na ikiwa kuna kitu chochote, kuna changamoto yote, kazi ya Yesu ni kutusaidia pale tunaposhindwa. Ukiona kuna dhambi inakusumbua, kuna shida ya kusumbua, nenda kwa Yesu. Mwambie Yesu, wewe umeniokoa, Nimekupokea kuwa Bwana na Mwokozi, na kazi ya Yesu ni kutoa mizigo yetu ya dhambi. Kwa mwambie Yesu akutoe kwenye huo utumwa. Kaa magotini, muombe Mungu mpaka uishinde hiyo dhambi. Lakini hauna nafasi ya kujitia moyo na kuendelea kuishi kwenye maisha. Ukiendelea kuishi kwenye maisha ya dhambi, maandiko yanasema watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Sasa naamini umenielewa vizuri sana. Niombe kabla sijamaliza, inawezekana kuna mtu umeelewa na unatamani sasa uweze kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unataka uokoke. Kwa mahali ulipo, kama upo tayari, utanifuatisha haya maneno. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu Roho Mtakatifu ndani yangu uweze kuniongoza. Kwa jina la Yesu, amen. Kama umekwisha kukiri hayo maneno ama umenifuatisha hayo maneno, mimi nilikuwa ninakuongoza, lakini uliyekuwa unakiri ni wewe. Kwa kama umekiri hayo maneno, jua kabisa umefanyika tayari kuwa mwana wa Mungu. Na yale yote niliyoyaeleza kuhusiana na wokovu, manake faida zote za wokovu, wewe ni mtoto wa Mungu, una nafasi ya kuongea na Mungu, una haki zote kama mwana wa Mungu. Cha msingi cha kuzingatia, kitu cha kwanza, hakikisha unasoma neno la Mungu na unalitendea kazi. Uwe na Biblia yako, soma neno la Mungu na ulifanyie kazi. Jambo la pili, jitahidi, hakikisha unakuwa na muda wa kuongea na Mungu kwa njia ya maombi. Wewe yule ni babako, kwa unatakiwa uwe unahusiana naye kama baba kwa njia ya maombi. Uwe na muda na nafasi ya kumwomba Mungu. Lakini jambo la mwisho, tafuta mahali sahihi uweze kuabudu. Tafuta mahali sahihi ambapo anamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi, alafu uende kwenye hilo eneo uanze kuabudu, na Mungu atakusaidia sana. Kwa hiyo ni kuombe uzingatie hayo mambo matatu niliyokueleza. Mungu akubariki sana kwa ajili ya hicho kipengele cha kwanza. Tutakapokuja wakati mwingine tutaingia kwenye kipengele cha pili cha mambo ya msingi. Tutaangalia mambo matatu ya msingi katika maisha ya wokovu ama misingi mitatu ya wokovu. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kunisikiliza katika hichi kipindi cha pili. Naomba nimshukuru Mungu kwa dakika chache. Bwana, asante kwa uaminifu wako. Umeanza nasi, umemaliza nasi. Asante kwa uliowafundisha. Ninakushukuru sana katika jina la Yesu. Amen.